Niaje, natumai uko poa. Ni siku nyingine tena na sisi kama MultiSide leo hii tumekusogezea mzigo mtamu sana. Ni moja kati ya movie nzuri sana. Mzigo unahusu kisa cha kweli kabisa cha kusikitisha sana ila chenye funzo kubwa na kusisimua. Tazama mpaka mwisho ujue kisa kizima. Usisahau kusubscribe kwa mizigo mitamu na bomba kama hii. Sasa tuende kazi. Mzigo unaanza kutuonyesha vijana wadogo kutoka Uruguay. Ilikuwa ni timu ya mchezo wa rugby wakifanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kwenda Chile kwa ajili ya mchezo muhimu. Siku imewadia, wengi wao ilikuwa ni mara ya kwanza kusafiri kwa ndege, tena mbali na familia zao. Wanaagana na familia zao kwenye uwanja wa ndege na wanapiga picha kwenye ndege wanaoenda kuipanda, wasijue ndege hiyo ndio inaenda kuchukua maisha ya wengi wao na wengine kuwa jehanamu yao ya mateso. Okay, safari inaanza na ndani ya ndege wana vibe sana na kushangilia sana, wasijue kinachoenda kutokea mbeleni. Ndege ile ili kufika Chile inapita katikati ya safu mbili za milima ya Andes, ambayo mlima upande mmoja ni Argentina na upande wa pili ile, ila katikati ndo njia ambayo ndege ile inapita. E bwana, kashikashi zilianzia hapa wakati ndege ile inakatiza katikati ya vilima vile viwili. Tangazo kutoka kwa pilot, watu wote watulie kwenye siti zao, lakini pia wafunge mikanda yao. Na sasa ndege inaanza kuyumba sana na vitu vinaanza kudondoka na watu wanaanza kusali sala zao ndani ya ndege. Ghafla ndege inagawanyika vipande viwili pale pale, na watu waliokuwa nyuma ya ndege ile wanarushwa nje na kupepea kama ndege. Wachache waliokuwa mbele nao wanatupwa mbele na baadhi yao wanaumia vibaya na wengine kufa pale pale. Kiuhalisia ndege hii ilikuwa na jumla ya watu 45, watano walikuwa wafanyakazi wa ndege, 19 wana michezo ambao walikuwa wana umri kati ya miaka 20 mpaka 25, ila wengine walikuwa wasindikizaji na wengi walikuwa wanafamilia wa wanamichezo hao. Ase, matatizo yalianzia hapa. Washikaji wanne wanatoka na wanamuwahi rubani aliyekuwa anakaribia kukata roho. Redio ya mawasiliano pia haifanyi kazi, na neno la mwisho la rubani ni kwamba Mungu awe pamoja nao, na yeye anakata roho pale pale. Sasa walikuwa 33 tu kati ya 45 waliopanda ndege. Usiku umeingia na ndani ya ndege ni vilio tu na wamelala huku wamekumbatiana, kwani baridi ilikuwa kali mno. Asubuhi imefika na ni siku ya kwanza, ila tayari walianza kuganda. Wanatoa miili ya waliokufa na kuiweka pembeni kusubiri msaada ukija waondoke nayo. Usiku ukifika, wanakusanya mabegi na manguonguo waliokuwa nayo, kisha kutumia nguo hizo na mabegi kufunika sehemu wazi za ndege. Siku ya tatu, mshikaji kwa jina la Nado anaamka baada ya kuzirai kwa muda mrefu. Anamuulizia mama yake ambaye alipanda naye ndege pamoja na dada yake, ila mama alishakufa na dada yake yupo kwenye hali mbaya mno. Siku ya nne, mcha wanasikia sauti ya ndege, wanatoka na kutumia vioo kumulika angani ili mwanga uweze kureflect kwenye vioo vile, ili rubani wa ndege aliyoko juu aweze kuwaona, na wanapiga kelele sana kuamini kwamba wameonekana, watakuja kupata msaada. Kumbe wapi. Ni siku nyingine na vijana watatu wanajaribu kufata mkia wa ndege ili kwenda kuangalia kama kuna wenzao walioponea. Wanafika juu ya safu za milima, wakiangalia chini hawaoni hata sehemu waliokuwepo, hivyo wanaamini kwamba ndege ya msaada haiwezi kuwaona. Siku ya sita sasa na hawajala chochote, njaa imezidi kuwa kali. Wanajaribu kula hata matope ya miamba, lakini wapi, hayaliki. Huku Nado anasikia njaa mno, anaamua kula makovu ya vidonda alivyokuwa navyo. Kisha anawapa wazo waanze kula miili ya waliokufa, ila Marcelo ambaye alikuwa kapteni wa timu ile au kiongozi wao anakataa na kuwaambia kwamba kitu hicho ni dhambi, lakini pia waendelee kujipa moyo, kwani msaada huenda ukaja. Njaa imekuwa kali sana na sasa wanaanza kula sigara, makaratasi na vitu vingine vya ajabu ajabu. Vinyesi na mikojo vya vijana hawa vimeanza kuwa vyeusi kwa sababu ya vitu wanavyokula. Nado anaamka asubuhi inayofuata, anaumia sana kumkuta dada yake ameshakufa, hivyo idadi inazidi kupungua. Leo uzalendo unawashinda, wanazozana sana juu ya swala la kula miili ya waliokufa, ila wengi wanatoka nje na kwenda kula isipokuwa watu watano tu, Marcelo, Numa na wengine watatu. Wanateuliwa watu watatu ambao kazi yao wao ilikuwa ni kuandaa nyama kutoka kwenye miili ya waliokufa ili wengine waweze kupata chakula, lakini itakuwa ni siri yao bila kumwambia mtu yoyote siku hiyo wamekula nyama ya nani. Da, inaumiza sana na hapa inasikitisha mno. Wanabahatika kupata redio na wanasikia taarifa kwamba utafutaji utaendelea mwezi ujao, kwani utafutaji wa mara ya kwanza haukuwaona watoto wale. Washikaji mara hii wanakata tamaa kabisa, na hata waliosalia wale watano nao wanakula nyama za wenzao. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe. Lakini pia ipo movie nyingine yenye kisa cha kufanana na hichi, tushaifanyia recap kwenye channel ya MultiSide. Linki hiyo hapo juu, hakikisha unaibonyeza kwenda kuitazama baada ya hii. Okay, tuendelee. Sasa washikaji angalau wameanza kupata nguvu na leo wanapiga story sana ndani ya ndege, tena wana furaha, lakini ghafla kifusi cha barafu kinafuafunika kilichopitia njia ambayo walikuwa wamefuweka mabegi yao na kufunikwa pale pale. Wengi wanakufa na wachache tu ndo wanabakia. Wanatoka juu ya kifusi kile na kuwaokoa wengine waliokuwa wamekwama ndani, lakini ghafla tena kifusi kingine kinawafunika.
Hivyo wengine tena wanakufa, yani idadi inaongezeka tena baada ya funiko la pili. Numa anajitahidi na wanapata njia ya kutoka nje, hivyo wanapata tena tumaini na kuiona siku nyingine. Roberto, Numa, Tintin na Nabi wanafata mkia wa ndege na wanakuta betri na simu, wanaunganisha ila bila mafanikio, hivyo wanarudi na baadhi ya mabegi yenye chocolate pamoja na sigara. E bwana, mshikaji wao Numa anafariki na wanaumia sana, lakini pia alitoa ruhusa mwili wake utumike kama chakula endapo akifa. Ni siku nyingine tena, na leo wanajiteua watu watatu wenye nguvu za miguu ili kwenda upande wa pili wa mlima kutafuta msaada. Wanaenda ila wakifika juu hawaoni chochote zaidi ya safu za milima. Wanakata tamaa, ila baadaye wanajipa tena moyo. Mmoja anarudi ili chakula kitoshe kwa wawili wale ambao walikuwa wanaendelea na safari. Baada ya safari ndefu ya shida, njaa, baridi, kuchoka na kila aina ya taabu, wanafanikiwa kuiona tambarare na mto wenye maji. Wanakunywa maji na kama bahati wanamuona mwenyeji akiwa na farasi. Wanajitambulisha, wanakaribishwa na kupewa chakula, na hapo ndipo msaada unapatikana baada ya siku 72 za mateso makali katikati ya milima yenye barafu kali, sehemu ambayo hakuwa na chakula wala maji ya kawaida ya kunywa. Bwana, ikiuhalisia washikaji walipitia mambo mengi sana na shida nyingi sana. Ukiuhalisia hapa tumecover yale machache tu. Hakikisha unaitazama movie ili uweze kuona na kuenjoy uhalisia wa movie nzima. So baada ya pale vikosi vya msaada vilifika na kutoa msaada kama ilivyotakiwa na serikali ya Uruguay. Hivyo washikaji wakatoka wakiwa salama, lakini pia wakapelekwa hospitali na kupata matibabu, lakini pia wakaunganika tena na familia zao kama mwanzo. Bwana, huo ndio ulikuwa mwisho wa movie yetu ya The Society of the Snow na mwisho wa recap ya leo. Nilikuwa nakuletea recap hii si mwingine mtangazaji wa MultiSide Silvano Mushi. Nakukumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii kwa wapendao. Subscribe, tutaonana tena katika recap ijayo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.